Mkoa wetu unatekeleza kampeni ya magauni manne chini ya kauli mbiu ya niache nisome. Tunamwambia mtoto wa kike ni lazima avae magauni manne. Kwanza avae sare ya shule ambayo ataivaa kuanzia darasa la awali mpaka chuo. Akimaliza atavaa gauni la pili ambalo ni joho la mahafali, au amemaliza VETA, au amemaliza chuo cha ufundi, au amemaliza chuo kikuu, au ana diploma, au ana degree, au ana certificate, atavaa joho, yani atahitimu mafunzo yake. Baada ya hapo, tunaamini mtoto wa kike atakuwa amepevuka, ana uwezo wa kuchambua mabaya na mazuri, na hapo atavaa gauni la tatu ambalo ni gauni la harusi, kwamba atakuwa amejitunza, kapata elimu yake ambayo ukishaka kichwani hakuna mtu akiondoa elimu kichwani. Na hapo atapata mchumba ambaye yeye anaona sasa huyu ananifaa, na baadaye atafunga ndoa na atavaa gauni la tatu ambayo ni gauni la harusi. Akishavaa gauni la harusi, tunamwambia mtoto wa kike sasa, Mungu akijalia, matokeo ya harusi wengi tunategemea ni ujauzito na baadaye kupata mjukuu au mtoto. Na hapo atavaa gauni namba 4 ambalo ni maternity dress, kwa sababu huwezi ukawa mjamzito halafu kavaa gauni kama niliovaa mimi leo. Ni lazima utavaa gauni ambalo halina size, ni free size. Kwa hiyo tutamwambia hapo sasa, akivaa gauni namba 4 atakuwa ametimiza ndoto zake. Atakuwa amevaa gauni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, na hapo ndoto zake zitakuwa zimetimia. Lakini mtoto wa kike ndoto zake hazitotimia kama atatoka kuvaa gauni namba 1 akaliacha akaenda kuvaa gauni namba 4, na ndoto zake zitakuwa zimeishia hapo, kwa sababu sisi tutakuwa tumesema sasa huyu ametembea mwendo kasi usiokuwa na mafanikio. Kwa hiyo tunamwambia binti, ili ufikie malengo yako uvae magauni manne na utembee na kauli mbiu unasema niache nisome, pale unapokutana na wanaume wenye nia mbaya na wewe. Ni elimu ambayo tunaitoa kwa mabinti zetu katika mapambano ya vita dhidi ya mimba za utotoni, kwa sababu tunaamini mtoto anapopata ujauzito akiwa shule anakuwa bado ni mtoto, na baadaye anakuwa mtoto anazaa mtoto.